Kama ni 18 years and above
And below.
and below, ina depend.
Lazima akae na mama.
Kama mke ama bibi yake amekuletea, ametaka na ameleta mtoto, anasema mtoto aende kwao, usikatae mtoto.
Ametaka. Anataka mtoto. Usikatae. Humble yourself.
First thing you are supposed to do, chukua mtoto, mwambie you are my son.
Yeah. Wewe ni mtoto wangu.
Peleka mtoto kwa original blood, original family.
Yeah, nyumbani. Yeah.
Nyumbani, weka mtoto kwa familia ingine.
Yes.
Huyo ni mtoto wako, damu yako usiwache ikaenda hivyo.
Si ati naenda, anataka akae tu na mtoto. Mama anataka.
Huyo tunampa advice. Tu, inaweza kuwa mwanamke amejificha kwa mtoto. Anaposema nimerudi, anataka aende kwao.
Yaani arudi tena.
Hii ni njia moja ya kusema nimerudi.
Heri nirudi penye nilitoka.
Mwanamke amerudi, bibi yake amerudi, chukua bibi yako.
Anajishikilia tu kwa mtoto. Kaa na yeye.
Hata ukimuuliza, muulize tu muone. Tuambie umerudi kuishi hapo umerudi.
Ama unataka tu mtoto.
Hata akijaribu kusema mimi nimeleta tu mtoto, lakini unaona amerudi mpaka kwa boma, kwa nyumba nyumbani penye alikuwa anakaa, jua ni mke wako amerudi na ameleta na mtoto.
Penye alikuwa anakaa. Yeah. Ni ukweli.
Lakini kama ni ukweli ameleta mtoto, my advice, usikose kuchukua mtoto kwa sababu ya matusi ambayo mwanamke alikutusi naye wakati alitoka.
Yes. Alikuwa, yeah. Very nice daktari.
Kumbuka hasira huua na haibebi.
Yeah. Tena hasira ni hasara.
Tena hasira ni hasara. Kwa hivyo usitumie hasira kwa mke ambaye amekukumbuka, mtoto ambaye amekukumbuka.
Thank you. Yeah. Naam.
Hiyo ni familia yako.
Ni ukweli?
Uulize mke kama umekuja kuishi, baba anza kuishi tu, katiba tusome, tuongeze maendeleo, mambo isonge mbele.
Ama unataka mtu mtoto. Muongeze watoto wengine. Na mkuwe na bidii maishani.
Yeah.
Kama amesoma, Mungu atamfungulia kazi na mlee watoto.
Kazi.
Lakini kusema atuchukue mtoto wengine na yeye kwenu,
Usimwache. Kwa hiyo angalia upande wote mbili.
Siwache. Yeah.
Ni mke amerudi, chukua mke wako. Na kama ni ukweli ameleta mtoto, chukua mtoto wako.
Yeah, chukua mtoto.
Mtoto wa mama, kwanza mheshimu mke wako.
Yeah. Huyo mama ni mzuri.
Mwanamke kubebea miezi 9 na kuzalia mtoto, heshimu.
It is not easy.
Wanawake ni vyombo dhaifu, vyombo ambavyo unavitelekeza.
Yeah. Very nice.
Unanipata?
Nimekupata daktari.
Unavitelekeza, unavipeleka polepole. Usipeleke mwanamke mbio.
Mbio mbio.
Mwanamke ni mwanamke, hata anaweza kufanyia chochote.
Si ndio hiyo matusi labda ilikuwa tu hasira.
Hujaiona mwanamke anaweza hata fanya chochote, lakini akikumbuka
Ni heri nirudi penye nilitoka.
anarudi tu.
Heri huyu bwana hata. Ni kushinda kila kitu. Yeah.
Kushinda kila kitu. Unanipata?
Ni kweli. Alafu kama wewe ni mama ama mwanamke na uko kwa ndoa, usisae hapa mtoto tena ukimbie usae mahali pengine.
Sio vizuri.
Huyu mtoto mwenye umezaa na huyu mwanaume mwingine hatakuwa na amani.
Hata kuwa na amani.
Kwa sababu huyu bwana hatakuwa anapenda sana mtoto wako na yule mtoto mwenye ulikuja na yeye hatakuwa anawapenda sana. Atakuwa na, hata ukiwa wewe hawezi penda mtoto wa mtu vile unapenda mtoto wako. Lakini kuna wengine wako na roho nzuri. Kuna wengine wako na roho nzuri, anapenda tu watoto wote kama watoto wake. But si wote.
Nas, leta hiyo fomu ingine.
Mwingine. Mwingine.
Leta hiyo fomu ingine. Usiende ya nyingi. Chukua hiyo ya namba 2.
Hii namba 2. Haya ndio hii.
Asante.
Sawa.
Asante.
Tuendelee.
Haya. Hii inasema, hello Tandaza.
Hello?
Ni Fedi Honest mume wa Dayo. Wote twatoka Chebukaka. Asante kwa mjadala wa leo. Jameni nisaidieni.
Yes.
Mimi nafanya kazi ya bodaboda. Na kusema kweli namfanyia mke wangu kila akitakacho, lakini mke wangu kwa wiki moja sasa amebadilika tabia na kuwa na kiburi cha ajabu. Nikija kwa nyumba baada ya kazi nampata amenuna, na yeye na jamii yangu wako sawa. Kwanza anapendwa sana. Please, sina raha, huzuni yanimaliza, naomba mawaidha.
Hiyo anasema yeye ni mtu wa bodaboda.
Huyu hahitaji kwinini.
Hiyo ni rahisi tu. Huyo ni pain killer tu.
Tu ye Panadol.
Panadol.
Patie Panadol itasaidia.
Ameza asubuhi na jioni.
Ameza asubuhi
Na jioni.
Sasa hii ni temperature iko juu kidogo, lakini ni Panadol tu.
Ameza saa ngapi?
Wacha ameze saa asubuhi, saa 7 na jioni.
Na jioni.
Tembe mbili mbili tu.
Kwa siku.
Mbili mbili tu.
Haiwezi kuwa overdose.
Au sio overdose. Hii si overdose. Hii si overdose. Hii si overdose.
Yeah.
Ndugu yangu, heshima
Ni kitu ya maana.
Ni kitu ya maana. Chunguza mke wako. Tuma marafiki ambao hawatakusaliti ya kwamba unafanya uchunguzi.
Naam.
Tafuta watu.
Yes.
Tafuta marafiki zake. Yule ambaye unajua atamuelewa na atatumia mbinu mzuri ya kutaka kujua nini kinaleta ukosefu wa amani kwa nyumba yako. Wakati unaenda nyumbani unapata mke amenuna, ili hali unampa kila kitu.
Yeah. Kila kitu. Unajitahidi usiku na mchana.
Unaweza kuwa unaweza kuwa unapeana chakula, unalipa rent, unapeana mavazi, lakini unalipa school fees, lakini unakosa, you are missing something.
Uprovide. Yes. Mavazi, unalipa school fees. Yeah. You are missing something. Something special.
Unakosa kusoma katiba, uelewe mistari yote, page yote, unakosa kuelewa vitu kama hiyo. Hata mwingine hata mwingine unangoja ile wakati wa kusoma katiba.
Wewe unatoka.
Rais amepanga tu anakuja kusoma katiba. Na wewe unapanga safari za kwenda nje ya nchi.
Kweli. Tena unaenda tena boda.
Tena unaenda safari za nje ya nchi.
Unarudi kwa boda. Labda huyu jamaa huwa anafanya boda boda anachoka sana.
Hata kama unachoka, jikaze.
Baridi inamchapa. Anaamka mapema.
Jikaze. Kwa hivyo rafiki yangu, ndugu yangu mwana bodaboda, kama unafanya kila kitu, hebu tafuta rafiki wa karibu ya mke wako, alafu mwambie mimi shida ni nini, enda umpembeleze.
Wa karibu na bibi yako. Yeah. Yeah.
Utaona hapo anamuibia siri, anamwambia kile kinafanya
Chenye wewe haufanyi kwa nyumba.
haufanyi kwa nyumba, na atakuja kukuambia.
Yeah.
Jaribu rafiki yangu, kama usomangi katiba kwa nyumba, anza saa hizi.
Jikaze.
Hata saa hivi vile tunazungumza yeye, kuza yeye kidogo, kuza yeye, kuza yeye kidogo, changanya yeye saa hii uone, kidogo tu, kidogo tu, alafu sasa tingiza kidogo, alafu soma kwa ustaarabu, ustaarabu, usikuwe na haraka, hii ni yako, usikuwe na haraka, hii ni yako.
Amesema anatoka wapi? Chebukaka. Kitole tu. Tingiza. Sio vua vua vua. Mbio mbio. Daktari wewe.
Daktari hana aibu ya kudunga sindano, nadunga tu. Kwa hivyo fanya vile nimekuambia, tafuta rafiki achunguze shida ni nini.
Rafiki wa karibu. Akueleze.
Aenda amuulize kwa jokes, kwa utani utani, ndio utapata anamwambia mimi mume wangu akirudi atafanyangi hii, analeta kila kitu lakini kitu fulani afanyi.
Yeah. Hata ukiwa hana furaha, amechoka.
Utapata siri na utaamua pale kupata suluhisho kwa hiyo shida yako.
Yeah.
Kama unafanya kila kitu, chunguza kama kuna kitu ambacho you are messing up.
Very nice. Oh, you are missing. Missing, yeah.
Lakini pia siku moja mpige surprise.
Yeah.
Wakati unaona na smile kidogo, mwambie babe, chukue pole pole.
Yes.
Kuja yake bedroom. Ukienda pale mwambie babe, mimi sijafurahia na hii mambo ambayo inaendelea.
Yeah.
Nakuja kwa nyumba umenuna. Nakuja kwa nyumba umekasirika. Shida ni nini mama? My babe, mwite shida yote.
My lover.
Pembeleze yeye. Beba yeye, hata kama unaweza beba yeye, beba yeye kwa hapo kwa bedroom. Mweke mbeba yeye vizuri.
Yeah.
Mweke hapa. Piga yeye busu moja. Muulize babe shida nini mama?
Wengine hawapendi kiss.
Mimi napenda. Hata kama hapendi, jaribu kupeleka huko aepeshe.
Wengine hawapendi kiss. Unajua sasa umetoka huko umelewa, umelewa.
Sikia, hatuongelei ulevi sasa. Tunaongelea watu wawili kwa room.
Kwa room.
Beba yeye akikataa kiss atasmile obvious.
Wacha nimpee kitu kingine.
Mwambie shida ni nini my babe. Asiposema ataambia rafiki yake, enda pole pole.
Yes. Daktari. Daktari.
Yes, nurse.
Kitu kingine, siku moja hata ampeleke tu out. Enda tu kwa hoteli out tu.
Peleke yeye out. Rudi tu kwa bodaboda yako, mwambie mama, leo nataka tuende tukae, sio kwa, tuende tutembee tu na wewe.
Leo kwa hoteli, kwa restaurant.
Labda utembee na mke wako. Na nataka mtembee na yeye. Unajua kuna kitu kingine wanawake wanakuanga naye.
Ni ukweli.
Usipotembea yako na yeye tu hata manjaro tu kidogo, anaona kwa nini unajitenga na yeye.
Aone hata kwa gari. Mbona anataka tu peke yake.
Yeah.
Ndugu yangu, hapo ilikuwa tu ni Panadol. Meza asubuhi, Saa 7 ukitoka kwa bodaboda.
Saa 7. Kwa hiyo kazi.